Mpenzi mtazamaji wa Bela TV, tuko hapa njia nne kwa ajili ya kumpokea askofu mkuu wa makanisa ya Maranatha Christian Center Eric J Mkwenda, na unaloliona hili gari ndo limembeba na ameshawasili. Watu wote unaoona hapa wako na furaha, wako na sura zenye bashasha kweli kweli kwa sababu ya kumpokea huyu mtumishi wa Mungu ambaye amekuja kwa ajili ya kongamano kubwa kabisa ambalo linaendelea pale katika kanisa la Maranatha Christian Center Kimara King'ongo. Watoto wamejipanga kabisa hapo. Bishop ndo anashuka. Yes, mpenzi mtazamaji wa Bela TV, huyu ni askofu mkuu wa makanisa ya Maranatha Christian Center. Hapo anasalimiana na mchungaji mwenyeji ambaye amekuja kumpokea pia na watoto, amempa zawadi pale. Yes. Lakini pia anaenda kuwasalimia watu waliokuja kumpokea, vigelegele zimetawala. Mpenzi mtazamaji wa Bela TV, tuko hapa njia nne kwa ajili ya kumpokea askofu mkuu wa makanisa ya Maranatha Christian Center, mtumishi wa Mungu Eric J Mkwenda. Mtumishi wa Mungu, shalom shalom.
Shalom, shalom.
Pole na safari.
Nashukuru.
Hongera sana.
Asante sana kwa makaribisho yenu mazuri.
Watu ambao unaona hapa wapo kwa ajili ya kukupokea, wana furaha sana, wameenjoy kufika kwako hapa. Sasa tunatamani tujue umetuandalia kitu gani katika kongamano hili linaloendelea?
Kwanza nashukuru sana Mungu kwa ajili ya kunifikisha salama. Nawaletea salamu kutoka Arusha, kanisa la Maranatha, kanisa mama, na pia ofisi ya askofu na kwa mke wangu. Na pia nashukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji John ambaye pia ni askofu wa kanda yetu ya Mashariki na Pwani, kwa mapokezi haya pamoja na wachungaji waliopo na waumini na nyie wanahabari ambao mpo. Na mshukuru Mungu kwa heshima hii. Niseme katika semina yetu hii ya kumzalia Bwana matunda, nimeleta ujumbe wa kuwatia moyo na kuwachochea waumini ili waweze kumzalia Bwana matunda. Tunaposema matunda ni mazao ambayo mtu anapokuwa amepanda shamba lake au amewekeza kwenye kazi yake, anatarajia kuyapata. Na Bwana amewekeza kwetu, ategemea tumletee mazao katika ufalme wake. Kwa hiyo ndio ujumbe niliowaletea, na naamini na neema ya Mungu iko na mimi na itakuwa katika kongamano hili.
Amina, mtumishi wa Mungu barikiwe sana. Pembeni yuko mchungaji wa kanisa la Maranatha Christian Center. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Kwa mtazamaji ambaye anatazama mara ya kwanza, tunatamani tujue utambulisho wako kwamba unaitwa nani?
Wanaotufuatilia, naitwa Apostle John Nengala, ndiyo mchungaji kiongozi wa kanisa la Maranatha Christian Center linalopatikana Kimara King'ongo. Amen.
Amina. Kuna mtu ambaye anatamani kufika kwenye kongamano na anajiuliza atafikaje fikaje. Labda unaweza kutupa maelekezo kidogo?
Ya mtu yeyote ambaye anatoka popote, kama anatoka Kariakoo fika Kimara mwisho, chukua bajaji, waambie unaenda Matosa, shuka Mkwajuni. Pale Mkwajuni kuna mabana makubwa, ukiuliza mtaa wa Maranatha unafika. Wanaotokea Goba wanaweza wakapita njia nne pia wakafika Mkwajuni pale moja kwa moja wanafika. Na pia kila Jumatatu tunakuwa na ibada ya maombi na maombezi kila saa 11. Kwa wanatufuatia katika Facebook, wanaweza kaandika Mchungaji John Nengala live, ataweza kutuona tukiwa live, na wanaofuatia kwenye YouTube pia wanaweza wakatuona kwenye Upenyo TV. Na semina yetu kama alivyosema Baba Askofu ilishaanza siku ya Jumatatu, lakini leo ni makaribisho rasmi ya kumkaribisha Baba Askofu. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote, na kuanzia Jumatatu Mungu alionekana, na tunaamini kwamba matendo makuu ya Mungu yataka kuonekana katika semina hii. Amen.
Pengine ungetuambia labda muda ambao unaanza, labda ni kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Ya, kila siku kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 12:30 ndio semina yetu inaanza, na itaendelea mpaka siku ya Jumatatu, Jumapili, ambapo Baba Askofu atakuwa akihudumu kwenye ibada ile ya asubuhi ambayo inaanza saa 2 kamili mpaka saa 4:30. Tunawakaribisha watu wote. Amen.
Amina, mtumishi wa Mungu mbarikiwe sana.
Amina.
Amina.
Wote mnakaribishwa. Tunatangazia semina pendwa, Askofu Mkuu wa Maranatha, Askofu Mkuu wa Maranatha Eric Semina yetu ile, tunampokea askofu mkuu wa Maranatha, tunampokea askofu mkuu wa Maranatha kwenda kutuhudumia. Watu wote mnakaribishwa, karibu sana kwenye semina. Askofu mkuu wa makanisa la Maranatha duniani kote. Watu wote tunakaribishwa katika semina yetu, semina pendwa. Askofu wetu anaingia, Askofu Eric Mkwenda.
Christian Center duniani kote. Na hapa hawa ni baadhi ya washirika ambao wamejitokeza nje ya jengo la kanisa la Maranatha Christian Center wakiwa na furaha kweli kweli kwa ajili ya mapokezi makubwa kabisa ya mchungaji askofu mkuu kabisa wa makanisa ya Maranatha Christian Center hapa Kimara King'ongo. Na hawa ni watu ambao wamejitokeza, wana furaha kweli kweli. Wana furaha kweli kweli. Yes. Kumbuka tu mtazamaji kwamba kongamano linaendelea na leo ni siku ya 4 toka kongamano limeanza, na huyu askofu anakuja kuendelea pale pale ambapo wengine wameishia. Yeah. Hili kongamano linakwenda kwa jina la kuzaa matunda. Ni askofu ndo anaingia hivyo. Mdogo mdogo gari inashuka hapo. Hizo pikipiki unazoziona zinapiga honi ni kwamba hao ni moja ya bodaboda na wenyewe wamejitokeza kwa ajili ya kumpokea askofu. Watu wana furaha kweli kweli. Hapa ni Kimara King'ongo. Hapa ni Kimara King'ongo. Shangwe na vigelegele vimetawala mahali hapa. Naona baadhi ya viongozi wa kanisa wamejitokeza kwa ajili ya kumpokea. Wanakwaya, wamama kwa wadada wakijitokeza kwa wingi sana kwa ajili ya kumpokea huyu mtumishi wa Mungu kutoka mkoani Arusha. Mtazamaji wa Bela TV, askofu ndo anatoka na anasalimiana na mchungaji mwenyeji wa kanisa la Maranatha Christian Center, na wanaenda ofisini, kama sio kanisani, wanaenda ofisini kwa ajili ya kupumzika kidogo wakati kongamano linaelekea kwenda kuanza. Shangwe na vigelegele vimetawala mahali hapa, mapokezi makubwa kweli kweli. Mapokezi ni makubwa kweli kweli. Hili kongamano sio la kulikosa kabisa, kwa sababu lina vitu vizuri sana. Angalia watu walivyokuwa na furaha, angalia watu walivyokuwa wanacheza, wamependeza kweli kweli, vibe kama rote. Mtazamaji wa Bela TV, askofu anasaini kwenye kitabu cha wageni ambao wamefika mahali hapa kanisa la Maranatha Christian Center. Yes, kama unavyoona hapo. Naam, nzuri kabisa. Nikwambie tu mtazamaji wa Bela TV kwamba Hili kongamano sio la kukosa. Unataka kujifunza jinsi ya kuzaa matunda, uje uzae matunda katika huduma yako, katika chochote kile ambacho unakifanya, basi usiache kuja kwenye kongamano. Kanisa lipo Kimara King'ongo. Na kongamano linaendelea mpaka Jumapili. Karibu sana.